Nasema ni ipi hukumu ya funga kwa mtu aliyefungua kwa kumsikia muadhini akiadhini, lakini baadaye ikaja ikabainika kuwa muadhini aliadhini kimakosa kabla ya wakati kufika? Yani alidhania kwamba jua limezama lakini halijazama. Sawa. Kuna katika sehemu hii hizi nyakati mbili, nyakati za kuanza saumu na wakati wa kumaliza saumu, yani wakati wa kuisha usiku na wakati wa kuisha mchana. Katika wakati wa usiku, kwa mtu ambaye amekula wakati akidhani kwamba wakati haujatoka, yani alfajiri haijaingia, alijitahidi akaangalia huku na huku akaona bado, akaangalia saa bado, akala kwa kudhania kwamba alfajiri bado, basi ataambiwa asili ni kubakia usiku. Asili ni usiku kwamba ulikuwa bado upo, kwa hiyo saumu yake iko sawa baada ya jitihadi, lakini baadaye ikambainikia. Lakini ilikuwa bora kwake yeye zaidi ni kufunga, kuja kuilipa siku ile, atajizuia. Lakini mathalan kumefunga wingu katika wakati wa mchana au jioni kabla ya kuingia maghrib, wingu limefunga, mtu akadhani kwamba tayari magharibi imeingia, au muadhin hakuwa makini siku hiyo akaadhini kabla ya jua halijazama, watu wakala. Naambiwa asili ni kubakia mchana, asili pale ni kubakia mchana. Kwa hiyo atakuwa amekula mchana, yani baada ya adhana pengine jua hilo laonekana latoka, ndio lazama sasa, wingu limeondoka, jua lazama laonekana, na watu washakula, washafungua, watailipa siku ile, watailipa siku ile, kwa sababu asili ni kubakia mchana, usiku bado. Kwa hiyo muadhin anatakiwa aangalie sana jambo hilo, na haina maana kwamba acheleweshe wewe mpaka aone nyota, la. Jua likishazama tu likipotea, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, likizama tu katika ardhi yenu, sio wauliza kwamba vipi huko Mombo jua bado mwaliona. Hao ni watu wa Mombo, sisi tunazungumza hapa Pombo. Jua lishazama katika anga lenu, naam, basi fungueni. Hakuna haja kuwauliza watu wa Kigoma, Nyakanazi, si wapi kwamba jua bado waliona au bado. Wewe halikuhusu jua la huko. Kwa hiyo aliyefungua kwa kudhania kwamba magharibi tayari au jua limezama na kumbe bado, basi atakuwa saumu yake, atakuwa amefungua, amekula katika mchana wa Ramadhani, atakiwa kuja kuilipa siku ile. Sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.